Crazy Rocket now available on PMBet.
Sana, lakini end of the day hakuna aliyonisikiliza. Right, kama wangesema basi tumsikilize hata sekunde chache huyu kijana. Umeona, huenda uongozi ungepata kitu, huenda uongozi wangesema yes kwamba hapa aliposema.
Tupe maoni yako, tupe maoni yako.
Maoni yangu ni kwamba mpira hauhitaji janja janja. Mpira unahitaji uwekezaji na unahitaji mtu mwenye jicho la kusema huyu mchezaji, huyu sio mchezaji. Tunahitaji mtu wa scout ambaye anakesha na kutafuta wachezaji wenye quality. Tunahitaji mtu yule ambaye anasema huyu anafaa, huyu hafai. Na pia kwenye umoja, kwenye taasisi wanatakiwa wawepo watu wa kusikilizana. Lakini kwenye klabu yetu kuna vitu vinaitwa ujanja ujanja. Mimi tunakwambia.
PMB huyo.
Yani ujanja ujanja upo mwingi sana.
Kwa mara kwanza huo
Ndo mpira unahitaji gharama, uwekezaji. Sasa kama Yanga aliweza kumbakisha Clement, sisi wachezaji kuwazuia tu tunashindwa, afu tunataka ubingwa. Ubingwa upi?
Hata nyie si mmewekeza, lakini kwa Maema na
Tumewekeza nini ndugu yangu? Kipi tumewekeza sisi? Hebu niambie nini tumewekeza?
Nabi Kamara.
Nabi Kamara ndo tumewekeza?
Maema.
Uliza vizuri bei tuliomchukulia. Uliza.
Bei gani?
Watu wamemchoka, si ndo tunamchukua. Hatugombanii kitu kwa nguvu. Mimi ndo nakwambia Nabi Kamara ni mchezaji mzuri sawa.
Kaka.
Ana quality. Yaani hata touching zake safi. Lakini angalia tumemchukua katika mazingira gani? Je, atatusaidia katika muda gani?
Kwa hiyo unahitaji waongeze beki au waongeze mastriker?
Beki muhimu sana kuliko vitu vyote. Beki ni muhimu sana sisi kuongeza.
Sasa tuambie ni beki gani anatakiwa aondolewe ili beki mwingine aweze kuja.
Tunahitajika sisi. Mpira uko hivi, sio lazima tuondoe beki. Tunaongeza beki. Je, huyu asogee hapa, huyu asogee hapa, huyu asogee. Sisi hatukuwa na haja ya kumtoa Zimbwe. Tulitakiwa kwanza tunamtafuta mtu ambaye anaweza kuziba ile pengo la Zimbwe kabla
Kwa hiyo pengo la
Ya kumtoa.
ya kumtoa.
Mohamed halijazibwa.
Kwa Mohamed kuzibwa, yule mtoto anajitahidi sana. Bonge moja la mchezaji.
Kwa hiyo halijazibwa.
Kwa kuzibwa anaweza kama amejitahidi kidogo kuliziba. Kidogo kajitahidi, lakini bado uzoefu.
Nani kajitahidi? Ni nani ambaye amejitahidi?
Je, uzoefu upo wa kutosha? Yaani Mligo angekuja kabla Zimbwe hajaondoka. Zimbwe akamwelekeza mtoto mwaka huu. Zimbwe nenda baba.
Bwana umemwona Djigui Diarra?
Sisi tunaomba mseme pia.
Nani Diarra? Kwa makipa wote wako smart. Diarra smart na Kamara smart.
Amefanya nini cha ziada leo Diarra kumzidi Kamara?
Diarra. Kwa leo ni Kamara ndo ameokoa mipira mingi kuliko Diarra. Kwa sababu sisi hatukuwa
Kilichosababisha aokoe.
mipira wewe mipira inakuja kama mawe mfululizo hivi. Sema kipa yule tunaye. Kipa yule tumtunze miaka yote.
Mimi nitegemea bwana Yakubu ataanza.
Yule Yakubu, we Yakubu kwa Kamara atasubiri kidogo. Kamara kipa. Kipa ataka tumtunze. Sasa yani kwa uongozi huu tunaweza tukamwacha. Mimi nakwambia utasikia Kamara hafai, kumbe kahitaji hela, watu hawajaweka hela.
Okay, wale na maana Engineer Hersi mmoja ni zaidi ya viongozi wote wa Simba.
Engineer Hersi bwana anatumia akili sana yule mshikaji. Anaga buguza kwenye uwekezaji. Yaani kwenye akili yake anatumia anaga buguza. Sidhani kama kuna mtu ana mbuguzi kwenye maamuzi yake smart. Ana utulivu, akiingia front anasema yes, naenda kutafuta wachezaji. Ndio maana unaona wachezaji wengi wa Yanga, labda kakosea mmoja. Wewe niambie sasa hivi mchezaji wa Yanga alokuja sasa hivi ambaye mbovu ni nani?
Ambaye ni mbovu.
Nani?
Tuambie wewe.
Lakini kumekuwa na malalamiko mengi kwamba yeye ndo anayewakwamisha nyinyi Simba, Engineer.
Nani? Engineer Hersi.
Ehe, na hata hili swala la nyinyi mashabiki kurusha fataki na Simba kuwa inadaiwa kupata faini ya deni na kutokuzuiwa na kuzuiwa kucheza kuja nyinyi mashabiki uwanjani, inasemekana ni yeye ndo chanzo, yeye ndo anayechochea hichi kitu.
Huenda kwa sababu mpira pia unahitaji fitna.
Kwa hiyo anawafanyia fitna.
Kama kafanya fitna kafaulu kwenye fitna yake, ndio nakwambia yule jamaa hajawahi kukosea. Wallahi nakuwa pia Engineer Hersi hajawahi kukosea. Hicho nawaambia, anachokifanya anakichunguza kwa muda mrefu ndio anakifanya.
Bwana, lakini bodi imebadilishwa na mkatamba sana kwamba wamekuja watu vyuma.
Watu vyuma kwenye
Bodi imebadilishwa, wamekuja watu vyuma na mkatamba sana.
Kama mna imani mtafanya vizuri.
kaka. Unajua sicheki kwa dharau, lakini nawaambia tu kwamba mpira wetu sio siasa. Sio kwa sababu naweza kumpandisha huyu ndo unampandisha. Hakuna kitu kama hicho. Mpira huu unahitaji kuangalia ni nani anaweza kumudu kukaa kwenye hilo eneo. Lakini sasa hivi tunasema labda tumesema labda viongozi wabadilishwe. Hebu niambie kiongozi mpya pale nani?
Kiongozi wa Simba si wajumbe wale.
Mpya nani?
Wajumbe walikuwepo hawajakuwepo?
Wameshawahi kuhudumu kwenye nafasi tofauti tofauti.
Walikuwepo wapi?
Wameshawahi kuhudumu kwenye nafasi tofauti tofauti.
Anijibu swali, walikuwa kwenye huduma wa timu gani?
Ya Simba.
Kwa KIWALE hamna kilichobadilika Simba.
Sasa kama kiongozi ni yule yule katolewa chini kapanda juu, ina maana mwanzo alikuwa chini. Kwa nini mwanzo alimweka chini?
Kwa hiyo mtaendelea kuteseka mbele ya Yanga
miaka 10 mfululizo.
Tushakuwa pombe ya ngomani. Tushakuwa pombe ya ngomani sisi. Kwa Yanga tumekuwa pombe ya ngomani.
Watu wanakuja
Ewa, unachota kama uko Moshi unakunywa mbege tu, unachota kwenye pipa unakunywa.
Kwa nini kifanyike sasa? Nini sababu?
Sababu hakuna kwa Yanga, sisi hatumuwezi.
Basi.
Basi.
Na hatumuwezi kwa sababu gani?
Hatumuwezi.
Hatumuwezi kwa sababu viongozi wao wametulia, wastaarabu, wanaelewana. Vinjoo kwenye viongozi wa Simba sasa. Leo utasikia Mangungu hawamtaki, niko hapa utaniambia Mangungu atoke, Mangungu sasa hivi Mangungu yuko nanio pale, Mangungu akiongea kitu tu, wakitoka hapo Mangungu aondoke. Kwa sababu gani? Hatuna msimamo. Sio mashabiki, sio viongozi, msimamo ni hafu. Kwa sababu kama tuna msimamo sisi mashabiki na viongozi, tungesema bwana viongozi, huyu mtu hatumtaki, kiongozi huyu mtu haya, kachukuliwa fulani kapandishwa juu. Kwa nini alikuwa chini? Kwa sababu uwezo wake wa mpira sio mzuri. Kachukuliwa huyu, kaongezwa hapa, kachukuliwa. Bora at least wangeniambia amemleta Babra ndo akamweka juu pale. Wamemleta mtu watu wengine.